Ndugu yangu, Nimechoka sana ndugu yangu.
Hii ndio daa yenyewe kaka. Umechoka?
Yaani ya matokeo
Dakika 90 umekaa kwenye kiti umechoka nini?
Yaani nimechoka.
Kilichokuchosha?
Yaani Yanga sasa sielewi. Si imekuwaje?
Kilichokufanya usielewe.
Yaani Yanga
hii yenye kikosi kipana.
Nahisi nimerogwa.
Yanga hii yenye kipa Diarra mdakamishare.
Nahisi mechi zangu nazichezea. Kwa nini matokeo yanakuwa kila siku mimi? Jamani.
Alafu back to back.
Hivi
mfunge mtano umekuwa na mkosi.
Nahisi mkosi huu, uwanja huu. Uwanja blaza huu. Unaninyanyasa sana uwanja huu.
Uwanja tena.
Uwanja umeuchezea sana uwanja huu.
Uwanja huu tena.
Naombeni waandishi wa habari. Waambieni Simba kitendo walichokifanya.
Kwani kaka umecheza na Simba leo?
Yaani haijalishi kama nicheza Simba. Ila uwanja umeuchezea sana huu. Naombeni waambie Simba wanachokifanya uwanjani hapa kinatuuma sana.
Lakini Simba sio hapo KMC.
Wako KMC, walikuwa tumeona wako hapo uwanjani hapo. Walikuwepo hapo. Watu naombeni waandishi wa habari mfikishe salamu huko. Tunajipanga. Tukishajipanga watakiona. Si tunapiga tano. Si tunapiga tano, tutakuwa saba. Tuna mtani zipo. Mimi nakwambia wewe niache kwanza wewe. Mimi najua.
Wewe ulivyoona uwanja umechezewa.
Umechezewa.
Nani kauchezea?
Mabouncer mechi iliyopita juzi hiyo. Walikuwepo mabouncer hapo.
Kwani uwanja una nyasi ndefu?
Ni fupi, sio ndefu. Ila nakwambia kitu kimoja. Uwanja huu hatuutaki tena.
Uwanja huu mtu amepigwa goli 5 hapa.
Hatutaki tena uwanja huu. Blaza, hatutaki uwanja tena huu. Tunachagua twende Mwanza, sio uwanja tena Azam. Azam umeshirikiana Simba.
Lakini hapo si ndo machinjoni kwa Yanga hapa kaka.
Ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Tumebadilika. Naombeni tuache, tumechoka. Kwanza nataka kulia, nataka kulia blaza.
Pole sana.
Na basi nafanya.
Nyumbani wapi kaka? Nyumbani wapi?
Sijui blaza, kwanza line si nitoe. Naombeni nitoe line blaza.
Tukupe escort ufike nyumbani.
Yaani blaza, kwanza nimekuja na pikipiki. Sijui nafikeje kwanza.
Na pikipiki tena?
Eh.
Nyumbani wapi?
Yaani kwanza roho inaniuma. Yaani nimekuja na boda boda, afu nimekuja na mishikaki watu wawili. Najua nafikeje mimi nyumbani.
Pole sana kaka.
Nashukuru sana blaza.
Safari njema kaka.
Asante. Asante.
Mambo mabaya mshikaji wangu.
Kwa nini kama mabaya mbona unacheka? Mambo mabaya lakini unafurahi?
Kufurahi ni sehemu ya maisha. Yaani kufurahi ni sehemu ya maisha brother.
Okay.
Na partner amekusindikiza, amekufunga.
Huyu kavaa tu jezi. Huyu jirani yangu ni mwananchi, jezi kavaa kuficha aibu tu. Mimi mwenyewe ningekuwa naweza ningetafuta ya kuvaa, ila ndio hivyo tu. Maji ya shingo na mimi ndo Yanga Afrika, sina jinsi. Tumepoteza mechi. Siwezi dada. Kwa yaani kubadilisha jezi kwa sababu nimefungwa. Ni football. Natoka nyumbani nilikuwa najua nina matokeo haya. Nishinde, nifungwe au ni draw. Nimepata moja wapo.
Shida iko wapi?
Hamna shida. Hamna shida. Kwa kusema kwa shida kwamba shida? Hapana. Ni hali ya mchezo tu. Of course wametuzidi, ndio maana wametufunga goli 3. Yaani ni matokeo yanatokea kwenye mpira. Yaani ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, kushinda, kufungwa, kusuluhu. Tusimtafute mchawi. Yaani sisi kama Yanga Afrika tumelizia kiroho safi.
Lakini wanasema Yanga mna kikosi kipana sana, lakini kukosekana kwa baadhi ya wachezaji imekuwa ni tatizo.
She, niseme kitu kimoja. Tusitafute sana sehemu ya kujifichia. Yaani tukisema tutafute sana sehemu ya kujifichia, tutakuwa tunaukosea mchezo huu wa mpira. Mchezo wa mpira ndio ulivyo hivi. Sawa, tuna line hapo yetu ya nyuma hapa yote leo ilikuwa haipo, lakini hatuwezi kusema ndo sababu. Mwanajeshi unapoenda vitani unatakiwa ujiandae kwa chochote. Ndio maana huku utakuwa na sime, huku sijui nini nani, unajiandaa kwa lolote. Kwa kilichotokea leo sisi tumepoteza, tunamshukuru Mungu, maisha yataendelea.
Mechi ya pili mnapoteza mfululizo nyumbani. Wenzenu Simba walivyoona mambo ni magumu Azam Complex wakahama bwana, wamehamia walikuhamia. Nyinyi kwa mwenendo huu mko tayari kuendelea kuwa na uwanja wa nyumbani Azam Complex?
Ukumbuke kitu kimoja, msimu uliopita uwanja huu ndio umewazibu watu. 5G wamepigwa sana watu kwenye uwanja huu, si ndio? 5G zile ni zile 5-5 wamepigiwa watu wapi she? Si hapa. Kwa kama ni hapa ndo tulipachagua, kama ndo nyumbani, leo kumetubadilikia. Kwa hatuna budi kufanya nini? Kushukuru. That is a football jamani. Vinatokea kwenye mpira. Sisi tumekubali.
Chupu chupu leo Diarra bwana Alef 5G bwana.
5G ilikuwa inatuhusu leo. Yaani tushukuru Mungu tu hata kwa hizi tatu leo hawanyuki. Hawanyuki da. Sijui wame 5G leo hawanyuki, sijui wametokea wapi. Sio wametungata vibaya sana sana.
Hii inaonyesha Diarra kuna backup kubwa anaipata kutoka kwa hawa waliokosekana leo.
Of course she, nikwambia hata nyumba ukijenga thamani kubwa unaiweka kwenye mlango. Nyumba ni choo ndio, lakini thamani kubwa inaanzia wapi kwenye nyumba yako?
Mlangoni mmoja utakuta mlango mtu anaweka mlango wa samani mkubwa sana. Ukitekenya kile basi hamna. Ndio kilichotokea kwetu shehe. Leo tumetekenywa tena beki. Ndio hivi sasa mshaona inafungwa beki akitoka tunafungwa. Au mnataka majibu gani? Azam katoa kodi. Alafu tena katualika nyumbani kwake.
Yale maneno ya kichambuzi kwamba Yanga imeshuka ubora
Shehe, mimi kwenye uchambuzi hapo mimi siwezi kuzungumzia. Nikisema kwamba timu nimeiona, of course timu nimeiona na timu inacheza. Timu kucheza inacheza. Ni matokeo tu ya mpira.